Kwa habari ambazo zinazidi kutrend sana huko mjini ni pamoja na hii bwana, nimekuletea hapa bana, Alicia Keys na Swizz Beatz. Hawa bana ni wanandoa ambao walitunukiwa tuzo na wakfu wa Gordon Parks kwenye tamasha huko New York Jumanne. Na kabla ya hafla hiyo ya utoaji tuzo, Keys alitafakari jinsi yeye na Beatz walivyofunga ndoa mwaka wa 2010, walivyoathiriana katika ndoa yao ya miaka 14. Na nukuu akisema Keys kwamba tangu dakika tulipokutana ilikuwa kama kuna njia ambayo kila mmoja wetu ana njia yake ya kuunda mawasiliano mazuri, lakini pia tunahimizana, nampenda mtu huyu, ninapenda uzuri wake, lakini pia na ni jambo zuri kuwa na aina hiyo ya usawa. Hayo yote bwana aliyesema Keys katika kutafakari ile miaka 14 ndani ya ndoa. Lakini kando na Beatz kuna wengi sana ambao waliweza kutunukiwa, lakini pia tuzo la Gordon Parks Foundation hutambua watu binafsi wenye kuthamini sana sana na athari zao katika kuhamasisha kizazi kijacho. Na Gordon Parks inachukuliwa kuwa ni mmoja wa wapiga picha wakuu karne ya 20 anayejulikana kwa kuonyesha uhusiano wa rangi, umaskini na haki za kiraia mnamo mwaka 1969. Huyu bwana alikuwa ni mtu mweusi wa kwanza kabisa kuandika na kuongoza filamu ya The Learning Tree, na baadaye akaongoza filamu ya zamani huko ambayo iliitwa Shaft. Lakini huyu Parks bwana alikuwa ni mwanamuziki, lakini pia mwandishi na alikuwa ni mwanaharakati.